إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له من يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: خطبنا رسول الله صلى الله عليه وسلم خطبة ما سمعت مثلها قط، فقال صلى الله عليه وسلم: لو تعلمون ما أعلم لضحكتم قليلا ولبكيتم كثيرا. لو تعلمون ما أعلم لضحكتم قليلا ولبكيتم كثيرا. رواه البخاري ومسلم. عباد الله، أنس بن مالك رضي الله عنه aelezea khutba ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, asema ametukhutubia Mtume sallallahu alayhi wasallam khutba, wallahi sijawahi kusikia khutba inayokhofisha kama hiyo. Kisha akawaambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, lau ta'lamuna ma a'lamu, lau kama mngelikuwa mwayajua yale ninayojua mimi, la dhahiktum qalilan wa la bakaytum kathira, ingelikuwa kucheka kwenu ni kuchache na kulia ni kwingi. Na katika riwaya nyingine Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, walama taladhadhtum bin-nisa'i 'ala al-furush, na mungelikuwa hamwezi kustarehe na wake zenu juu ya matandiko yenu. Ni mambo gani ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam au baadhi yake ambayo amewaeleza masahaba wake, na yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyazungumza katika kitabu chake anaotia hofu namna hiyo? Allah subhanahu wa ta'ala akieleza siku ya kiyama, Allah subhanahu wa ta'ala aweka wazi hali ya watu wakosefu. Wa wudi'a alkitab fatara almujrimina mushfiqina mimma fihi ويقولون يا ويلتنا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك أحدا. Kitakapowekwa kitabu, kila mmoja akapewa kitabu chake, wakosefu watakuwa na hofu kwa yale yaliyomo katika vitabu vyao, mushfiqina mimma fihi wayaquluna ya wailatana, na watasema siku hiyo, ole wetu, maangamivu juu yetu, Ma li hadha alkitabi la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Kina nini hiki kitabu? Hakiwachi dogo wala kubwa isipokuwa limedhibitiwa katika kitabu hiki. Allah subhanahu wa ta'ala yaqul wawajadu ma amilu hadira, yote walioyafanya watayakuta katika vitabu vyao. Wala yadhlimu rabbuka ahada, na Mola wako hamdhulumu yoyote. Ibadallah, siku ya kiyama itakuwa siku nzito kwa wale waliomuasi Allah subhanahu wa ta'ala. عن ابن مسعود رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يؤتى بجهنم يومئذ لها 70,000 زمام، مع كل زمام 70,000 ملك يجرونها. رواه الإمام مسلم. Siku ya kiyama watu watakapokuwa wamesimama, Allah subhanahu wa ta'ala atawaamrisha malaika wake kuubeba moto wa Jahannam na kuuleta katika uwanja wa Jahannam. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema moto wa Jahannam una mashiko 70,000. Katika kila moja katika kile kinachoshikwa katika moto wa Jahannam ili kuubeba, watabeba malaika 70,000. Ni ukubwa ulioje wa moto wa Jahannam, ibadallah. Moto wa Jahannam, Allah subhanahu wa ta'ala sema wajia yawma idhin bi jahannam yawma idhin yatadhakkaru al-insan wa anna lahu dhikra. Siku hiyo moto wa Jahannam utaletwa mbele ya watu, watu watakumbuka yale waliyofanya hapa ulimwenguni, na wengi watakuwa na majuto, lakini kukumbuka kwao kutawafaa nini siku hiyo? Yaqulu ya laitani qaddamtu lihayati. Siku hiyo mkosefu atasema ya laiti ningelitanguliza amal kwa ajili ya uhai wangu. Ndiyo aanze kufahamu kuwa uhai wa akhira ndiyo uhai wa kikweli na uhai wa dunia ni wa kupita tu. Ibadallah, moto wa Jahannam ukiwa waletwa siku ya kiyama, sami'u laha taghayyudan wa zafira, watu waovu watasikia hasira ya moto wa Jahannam na mgurumo wa kutisha. Wa idha ulqu minha makanan dayiqa, kisha watatiwa wakosefu ndani ya moto wa Jahannam katika sehemu ya dhiki, wamefungwa, mikono yao imefungwa katika shingo zao. Da'u hunalika thubura, hapo wataomba lau kama watakufa. Allah subhanahu wa ta'ala sema la tad'u al-yawma thuburan wahida wad'u thuburan kathira, msiombe mauti mmoja leo, ombeni kufa mara nyingi. Hamuwezi kufa leo, mtaadhibiwa na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala amezungumza katika kitabu chake maneno ya kutisha kwa wale wenye kuzingatia, kwa wale watakaomhofu Allah subhanahu wa ta'ala na kuelekea katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala ili wasalimike. Ibadallah, watu wa motoni watakapoona moto, hakuna ambaye atataka kuingia katika moto wa Jahannam. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala ameweka katika moto wa Jahannam malaika, sifa yao ghiladun shidad la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Ni malaika wakali tena wenye nguvu, wallahi la yarhamun, hawatawaonea huruma watu wa motoni. Kila aliyeamrishwa kumtia ndani ya moto atatumbukizwa kwa nguvu ndani ya moto wa Jahannam. Yaqulu jalla wa ala yu'rafu almujrimuna bisimahum Fayukhadhu bin-nawasi wal aqdam, wajulikana wakosefu siku hiyo kwa alama zao. Sudul wujuh, nyuso zao zitakuwa na kiza nyeusi na macho yao yatakuwa rangi ya bluu. Wanahshuru almujrimina yawmaidhin zurqa. Fayukhadhu bin-nawasi wal aqdam, malaika watawashika vichwa vyao na miguu yao wakunje watupe ndani ya moto wa Jahannam. Yawma yud'una ila nari jahannam da'a, siku hiyo watasukumwa kwa mshindo ndani ya moto wa Jahannam. Hakuna anayetaka kuingia motoni, lakini malaika hawa wallahi la yarhamun, hawana huruma malaika hawa. Allah amewaumba, ni kazi yao hii. La ya'suna Allah ma amarahum, hawamuasi Allah subhanahu wa ta'ala kwa amri aliyowapa. Na'udhu billahi minan nar. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin, والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد، فيا أيها الناس عباد الله. الله سبحانه وتعالى aeleza hali ambayo watafufuliwa nayo watu wa motoni. Wanahshuruhum yawma alqiyamati ala wujuhihim umyan wa bukman wa summa ma'wahum jahannam kullama khabat zidnahum sa'ira. Allah subhanahu wa ta'ala asema kuhusu watu wa motoni kuwa watafufuliwa huku waburuzwa kwa nyuso zao. Nahshuruhum yawma alqiyamati ala wujuhihim umyan wa bukman wa summa, watakuwa vipofu, mabubu, viziwi, watiwe ndani ya moto wa Jahannam. Kullama khabat zidnahum sa'ira, kila moto wa Jahannam ukififia tutazidi kuwasha ule moto uwachome. Allah subhanahu wa ta'ala aeleza wakiwa ndani ya moto wa Jahannam, walladhina kafaru lahum naru jahannam la yuqda alayhim fayamutu wa la yukhaffafu anhum min adhabiha kadhalika najzi kulla kafur. Na wale waliokufuru kwa wao ni moto wa Jahannam, hawatapitishiwa amri kufa ili wafe wakapumzike na adhabu ya Allah, wala hawatapunguziwa na kukhafifishiwa adhabu ya moto, bali kila moto unapofifia Allah subhanahu wa ta'ala sema tutauzidisha ule moto. Fadhuqu falan nazidakum illa adhaba, wataingizwa ndani ya ule moto kwa adhabu itakavyokuwa kali. Wahum yastarikhuna fiha, watakuwa wakipiga ukelele, rabbana akhrijna na'mal salihan ghayra alladhi kunna na'mal. Watamuomba Allah watoe ndani ya moto wa Jahannam, ya Rabbi tutoe motoni twende tukafanye mema tena duniani, hatutorejelea tena. Rabbana akhrijna minha fa in udna fa inna zalimun. Ewe Mola wetu mlezi, tutoe ndani ya huu moto wa Jahannam, tukirejelea tena yale tuliyofanya, hakika sisi ni madhalim. Yaqulu rabbul izzati jalla fi ula ikhsa'u fiha wala tukallimun, tokomeani huko ndani muangamie, wala msizungumze chochote, wala tukallimun, wala msinizungumzie mimi chochote, nyamazeni. Ni adhabu kuendelea, waliyadhu billah. Watu wa motoni watakata tamaa na rehma za Allah subhanahu wa ta'ala, watawaomba malaika waliowakilishwa kwa ajili ya kusimamia moto kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala angalau awateremshie mauti wafe. Wanadau ya Malik, watapiga ukelele kumwita Malik khasirun nar. Wanadau ya Malik liyaqdi alaina rabbuk, Malik, na tuangamize Mola wako, ajalie tupatwe na mauti. Ya Malik liyaqdi alaina rabbuk, atawajibu innakum makithun, hakika nyinyi mutakaa milele ndani ya moto wa Jahannam. Laqad jinakum bilhaqqi walakinna aktharakum lilhaqqi karihun, tumewaleteeni haki lakini wengi kati yenu nyinyi mwaichukia haki. Ibadallah, ni mambo mazito yanayoongojea wanaomkosea Allah subhanahu wa ta'ala na kumuasi. Ndani ya moto wa Jahannam wataulizwa, kam labithtum fil ardi adada sinin. Ikiwa umejisahau katika huu ulimwengu, sikiliza maneno mazito haya Allah subhanahu wa ta'ala eleza. Wataulizwa mmekaa muda gani, miaka mingapi katika huu ulimwengu? Qalu labithna yawman au ba'da yawm. Wallahi hili ndio litakuwa jawabu. Tumekaa katika ulimwengu siku moja au sehemu katika siku. Fas'alil 'adin, waulize wale wanaojua hisabu ya masiku na miezi. Allah subhanahu wa ta'ala atawaambia watu wa motoni, afahasibtum annama khalaqnakum abatha, nyinyi mlidhania ya kuwa sisi tumewaumba ni mchezo na upuzi. Wa annakum ilaina la turja'un, na kuwa kwetu sisi hamtarejea. Fata'ala Allahu al-malikul haq, ametakasika Allah subhanahu wa ta'ala na upuzi, mfalme wa haki subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, nafsi yahitaji kila wakati kukumbushwa, kwa sababu muda mrefu ukikaa bila kukumbuka haya aliyotuambia Allah subhanahu wa ta'ala, huenda nafsi zikafa na nyoyo zikajawa na shahawat na shubuhat, zikafikia kuwa katika ghafla, tukasahau malengo ambayo kwa ajili yake Allah subhanahu wa ta'ala ametuumba. Ibadallah, Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati mwingine ilikuwa hutuba yake, au wakati mwingi hutuba yake ilikuwa akizungumzia kuhusu moto na pepo, akiwakumbusha masahaba mwisho wa watu wema na mwisho wa watu waovu, ili watu wajiandae ni kundi gani ambalo utakuwa kesho akhira. Fariqun fil janna wa fariqun fis sa'ir. Qala Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, وعظنا رسول الله صلى الله عليه وسلم موعظة لم أسمع مثلها قط. ثم قال صلى الله عليه وسلم: لو تعلمون ما أعلم لضحكتم قليلا ولبكيتم كثيرا. Masahaba waliposikia maneno haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ghattu wujuhahum, walifunika nyuso zao kwa kilio, kwa sababu nyoyo zao zilikuwa hai. Ibadallah, leo sisi tuanza kuzungumzia moto na pepo na nyoyo zetu zisitikisike, waliyadhu billah, na'udhu billahi min qaswati alqulub. Ibadallah, ni mambo mazito yanaongojea watu, lakini wengi katika watu wako katika ghafla. Wallahu almusta'an, walhamdulillahi rabbil alamin.